Guys, welcome back to my channel. It's your girl REBECCAH KAMAU and I'm back with another video. And on today's video, I want to show you how to prepare silver fish. So come along guys, let's run about to prepare it. Kwa wenye hawajui silver fish ni omena. So hiyo ndo jina yenye hutumika sana sana. So come along na kama please, kama uja subscribe. Nime note that watu wana view wengi wana view na wengine hawa subscribe. So it's the high time, please. I beg you, please kindly subscribe to my channel. Na vitu mingi nitakuwa nawaletea. So tuende jikoni, na kama unavyoniona nimepiga ruku ya kitchen. So tunaenda kitchen kupika. Don't mind about the background, ni eti mtoi anakohoa tu. So you will utanisamehea kwa hilo. Tuende ka with me right here. Kama mnavyoona, niko na kitunguu, niko na nyanya, niko na kamaziwa. Hatuna cream so tutatumia maziwa. Tuko na Royco, tuko na salt na omena zetu hapa. So before you cook omena, inahitajigi uchemshe. So hii nimechemsha, sa ni maji nilikuwa nimedrain nikaiweka hapo. Sasa tukiwa na hizo vitu kuonyeshana sasa tuko good to go. Hapa kuna mafuta yetu hapa inachemka. Si unaona? So tukatekate kitunguu ndo tuweke hapo. Ndo yenyewe hiyo nimeiweka hapa. Unaona kitunguu yetu? Sasa hapa inalingana na omena zenyewe zinatoshana aje. Ndo unajua unaweka kitunguu inatoshana aje. Yeah. Tunaingoja hadi turn golden brown. Then we add our tomato inside our onion. Namna hiyo tuipe some time ndo iturn. Yeah. Msishangae mnaona greens hapa aje. Ni lazima tukule balanced diet. Some veggies hapo, lakini mostly ni eti mwenye tunatumia na yeye hii hakulagi omena, so lazima nipike greens. That's why unaona si mingi, si unaona si mingi. Ngoja kitunguu yetu iturn golden brown. Unaona omena zetu hapa. Ukiwa umezichemsha hivyo ni kuondoa ukali. Kama mi sipendi vitu kali. So ndo maana niliamua kuzichemsha hivi ndo zitoe ukali. So unaona hazina maji. Kuna watu wengine hu prefer ku deep fry kwa mafuta. Mimi juu nataka tu hivyo kunini kukaanga. Kukaanga tu kawaida kama nini? Kama food. Yeah. Na vile ziko supu hapo. Yeah, you can try this at home. And thank me later after doing this. Yes, unaona zimeturn. Ndo hizo zimeturn. Now we add our tomato inside. Ndio hiyo. We add our tomato inside. Namna hiyo. Yeah. We give it some time ndo ziive.
Naona our tomato zimeiva. So zikiwa zimeiva namna hiyo, we add our silver fish. Usijali, mikono yangu nilikuwa nimeshaosha. We add our silver fish inside our tomato, our mixture of tomato and onion. Namna hiyo. Naona tumeziadd ziko huko ndani. We stir. Ah, zinakaa vizuri. Tuweke salt. Sasa hapa inalingana na amount of omena ama silverfish. So hapo siwezi kuambia ati uweke kiasi fulani ya chumvi. Sasa hapo inalingana na mtu. Ndo nimeweka chumvi. Sasa tuna stir. Tuna stir vizuri. Unaona? Namna hiyo. Unaona? Iko sawa. Tuipe some time. Okay, we can cover. Si ndo hizo? Zinakaa namna hiyo. So from this point, you add some Royco kidogo. Haya, tumesha add our Royco inside our silverfish. Ndo zenyewe tunakoroga hivyo. You stir it well. So from this point, you add our milk. Namna hiyo. Naona hivyo. Then you stir. Nilikuwa nimekuambia hapo mbeleni, 'cause hatuna nini, hatuna cream. So tunaweka tu maziwa. Don't mind about the background. That is my baby. I'm sorry for that. Ni eti ni mimi mwenyewe niko kwa nyumba. And we have to do this. You see? From this point, after adding our milk, we add some water. Tumeadd maji inside our silverfish. So inakaa hivi. So unaona venye inakaa? Inakaa fiti, eh? Namna hii. Iko sawa. So we give it some time, around 5 minutes or less than 5 minutes, itakuwa sawa. So let's wait. We cover. Let us check now the outcome of our meal. Inakaa hivi. Unaona? By the way, you can try this at home. It look like this. Huh? Iko sawa? Namna hiyo. So iko sawa, sasa tunaweza izimia. Yeah. Guys, thank you so much for watching my video, and kindly don't forget to subscribe, like, share my content, and also Drop a comment, tell me what you think about my video, and let meet on my next video. Thank you so much, guys.